Kizaazaa kimezuka hii leo katika kanisa la Tiwi Baptist wakati ambapo makundi mawili yamezozania uongozi wa kanisa hilo. Tukio hilo lilisababisha ibada kutibuka na punde maafisa wa polisi wakawasili. Tobias Chanji alikuwa katika maeneo hayo na kushuhudia yafuatayo.
Ilikuwa mwendo wa saa 5 ambapo ibada katika kanisa hili liligeuka na kuwa sarakasi ya kutupiana maneno.
Barikiwe. Mungu anawasha jua kwa watu wote.
Chamlo kikiwa ujio wa mhubiri huyu Vincent Mnyobi ambaye alikuwa mhubiri wa awali ila kwa sasa akakataliwa kwa tuhuma ya utumizi mbaya wa mali ya kanisa. Waumini pamoja na wazazi wa shule ya Baptist iliyoko mkabala na kanisa, zote zikidhaminiwa na raia mmoja wa kigeni, waliendelea kumsuta na kumfuata mhubiri ambaye tayari alikuwa kashaanza kuchopoka. Punde ikawa sinema ya majibizano.
Kilicho na mwanzo kina mwisho.
Hii itakuwa Tiwi Baptist na itabaki Tiwi Baptist. Tungeomba kama yawezekana, vile kuwa wampenda sana, wamchukue wakamuunganisha huko kwenye ile shirika la Perani Baptist.
Viongozi wengine wa kanisa wakazidi kumlaumu Mnyobi kwa kuwa kizingiti cha maendeleo kanisani, huku polisi wakiitwa kutuliza rabsha.
Mzungu aliposema hataki kufanya kazi naye, akaamua naye atafukuza mzungu, maana yeye ndio mchungaji wa mahala hapa, atamtoa mzungu amfukuze.
Nesmas Mathenge ambaye ni mhubiri wa kanisa la Baptist lililo jirani na Tiwi akaonyesha masikitiko yake.
Na kwa hivyo kitu ambacho nashangaa ni wakubwa wetu badala kufuatilia na kufanya kazi uongozini kwa mujibu wa katiba ya Faith Baptist, wanafanya kulingana na vile wanataka.
Mizozo ya uongozi kanisani haianzi leo, lakini maswali ya wengi ni je, viongozi wanafaa kuwa wapatanishi wa waumini au watenganishi? Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.